Naam, kutoka viwanjani tuangazie taarifa nyingine za siku ambapo kupanda mara kwa mara kwa bei ya mafuta sasa kumesababisha wafanyabiashara wadogo mashinani kufunga biashara zao kwani hawawezi sasa kuzimudu. Wafanyabiashara hao wanadai hali ilivyo sasa hawawezi kulipa mishahara, umeme, kando na majukumu mengine, huku faida zikirudi chini mno. Aidha, wanasema matapeli pia wamechukua fursa hiyo kuharibu hali zaidi. Wahudumu wa bodaboda kwa upande wao wanasema hali ni tete, kwani vituo hivyo vya kuuza mafuta ndivyo vinavyowaokoa na kuitaka serikali kuingilia kati.
Imekuwa sasa kawaida kwa vituo vya kuuza mafuta ya petroli, dizeli na yale ya taa kushamiri kila mahali na kukuza uchumi wa maeneo ya mashinani kutokana na kuuza bidhaa hizo muhimu kwa vipimo vyovyote, kando na kutoa ajira kwa Wakenya. Hali hiyo hata hivyo huenda sasa iwe ya kale, kwani vituo hivyo vimeanza kufungwa, wamiliki wakisema gharama ya mafuta imekuwa ghali mno. Mmoja wao ni Nona Jikano mwenye umri wa miaka 47 ambaye amekuwa katika biashara ya kuuza mafuta kwa miaka 15 eneo hili la Khayega.
Nimefanya hii mafuta kwa miaka 15 na imeendelea mpaka imenishinda. Saa hii nimefunga kwa miezi 6 sasa, mpaka nimeamua nifunge. Maisha imekuwa ngumu sana. Kuweka mafuta unakuta inakuliwa tu, hata profit hakuna ndani.
Anasema awali faida ilikuwepo, ila sasa imekuwa finyu sana. Tayari ameanza kung'oa mashine hizi mahali hapa pakisalia kivuli cha wahudumu wa pikipiki.
Au wafanyabiashara wa mafuta saa hii hata sidhani kama wataendelea na mafuta. Maisha imekuwa ngumu sana, watafunga station zote. Tuko wafanyabiashara wadogo wadogo tunajificha kwa hao wakubwa. Sasa tutabakishia wakubwa wafanye biashara hiyo pengine.
Mkabala na kituo chake pia kituo hiki cha kuuza mafuta kimesalia mahame baada ya mmiliki wake kufunga biashara. Tunafululiza moja kwa moja hadi eneo la Lurambi, viungani mwa mji wa Kakamega. Hapa tunakutana na Francis Luta ambaye pia amefanya biashara hii kwa miaka 15. Amefika kutazama kituo chake hata ingawa hamna operesheni.
The price for retailers is controlled by government. Therefore, the profit margin we could get from a liter is 1 shilling, sometimes 100 and 1 shillings and 50 cents per liter. This one cannot be able to meet up the cost of operating pumps, being able to pay for workers, and running the station in full. So that's how we have ended up running out of businesses.
Kulingana na Luta, alipoanza biashara hii faida ilikuwa kati ya shilingi 7 na 10 kwa kila lita ya petroli, ila kwa sasa ni shilingi 1 tu kwa lita ya petroli, na kuamua kuacha mashine hizi ziozee hapa.
Also, the cost of electricity has gone high. Like this pump station here, you find the government is billing you electricity costs to a tune between 12,000 and 15,000 per month. You cannot make it up. So it is the cost of electricity that has gone high. It is the cost of fuel that also has gone high. And more so, the fuel is being operated by what we call the move. We call them cartels.
Masaibu yake si tofauti na ya Vincent Liondo ambaye kufikia miezi 6 iliyopita alikuwa meneja wa kituo cha mafuta cha Evolving hapa Lurambi.
Station imerun for 2.5 years. Kufunga ilifungwa on September this year, so ni around 2 months. Tulikuwa six employees na tangu tufunge wako tu nyumbani so far, hawajapata kazi. Ni wale tu wanafanya vibarua kidogo kidogo ndio wamefanikiwa kidogo.
Tukiwa bado hapa, mhudumu wa pikipiki anaonekana kwa mbali akisukuma pikipiki yake. Anajaribu mbinu mbadala kama kulalisha chini na kisha kupuliza hewa ndani kwa kutumia mdomo, angaa afike kwenye kituo cha mafuta.
Nimesukuma pikipiki for 1 kilometer. Nilikuwa na mteja, hata imebidi nimemwacha kwa sababu mahali nilikuwa nadhania nitapata mafuta sijapata, so inafaa nisukume Niende mpaka labda nikipata Sigalagala, lakini nimepitia shida kubwa sana. Tungependa kama serikali pia mtujali sisi, mtuangalie, kwa maana sisi tumeajiriwa na hizi pikipiki. Wakati mafuta imepanda inamaanisha sisi hatuna kazi hata kidogo. Hii kupuliza inamaanisha nione kama nitafaulu au itaniwezesha nisonga hata kama ni 100 meters, ndio, kwa sababu mahali niko kufika Sigalagala bado ni mbali. So nijaribu nione kama itaaka kidogo, kama inaweza nifikisha.
Yeye na wanabodaboda wengine aidha wanasema hali ya sasa huenda iwafanye wakose kulipia pikipiki zao walizonunua kwa mikopo na hivyo huenda wapokonywe, kwani licha ya kugharamika zaidi kwa mafuta, abiria hawataki kuongeza nauli.
Niko worried kwa sababu nimeshindwa kulipa. Tukiongea sasa kwa sababu ya mafuta vile imepanda, kusema ukweli nimeshindwa kulipa. So sijui kama siku yoyote natarajia tu wakuje wachukue hiyo pikipiki kwa sababu mafuta imepanda, customer amekataa kupanda.
Na watu wengi hapa wa pikipiki wamechukua pikipiki kwa loan, wamechukua kwa loan, so vile maisha imeenda hivi juu inakuwa ni ngumu kulipa. After hivyo unaona pikipiki itaenda, watachukua, ambapo vijana wengi watakosa kazi, wizi nayo itakuwa mwingi.
Kwenye barabara ya Kakamega Webuye, vituo kadhaa vya kuuza mafuta rejareja aidha pia vimefungwa. Ombi lao likiwa ni Wizara ya Kawi kuondoa matapeli na kuimarisha mazingira ya biashara ya mafuta. Alan Ochanda, KTN News.
Ni taarifa ya kuwatua moyo na inayohitaji kupewa sikio. Shukran sana kwa tathmini hiyo ya kina na kwa kuangazia masaibu yanayowakumba.